Popote pale ulipo mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, siku ya leo nzuri, Jumamosi ya tarehe 12 mwezi Novemba, nikukaribishe katika kipindi cha magazeti ni kupitia hapa YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Gazeti la Risasi Jumamosi ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, hii inatisha, siku 88, vifo 7 mfululizo vya viongozi. Habari picha zikionyesha habari ya marehemu Jumbe, habari picha pia ya marehemu Masaburi, marehemu Samuel Sitta, marehemu Mungai, marehemu Saleh, lakini pia marehemu Afidhi. Gazeti hili bado limeendelea kutuambia why kunani, wakati Sita akizikwa leo, mbunge naye afariki ghafla. Ni mbunge yupi? Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV uweze kuipata kiundani. Lakini pia kutoka kwake mchungaji ambaye jina lake halijawekwa wazi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, yeye amesema vifo vinne zaidi kutikisa kabla ya mwaka huu kuisha. Usikose kuipata habari hii kiundani zaidi, kwani mchungaji huyu ameendelea kueleza mambo matatu ya kufanya. Habari hizi zipo katika gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi ya siku ya leo Novemba 12, 2016. Habari picha katika ukurasa wa mbele ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipokuwa akiuaga mwili wa Mungai. Lakini pia habari picha nyingine ikionyesha waombolezaji wakiuaga mwili wa Samuel Sitta jana. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji usizikose. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Masogange afungukia kumpa penzi Dogo Janja. Kutoka Arusha A-Town, mbunge wa Arusha Lema yeye amekwama na kurejeshwa Lupango. Ni kipi kilichomkwamisha? Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi la siku ya leo. Donald Trump, jiwe lililokataliwa na waashi. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji usiikose, kwani limekuwa jiwe kuu. Gazeti la Risasi Jumamosi lina habari hii kiundani zaidi. Niligeuze gazeti hili mtazamaji baada ya kuzimaliza zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele. Ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika alimfanyia makeup Mama Kanumba, Mungu anamuona. Gazeti hili pia limeandika habari kubwa, aibu wake za watu wala kichapo Kariakoo, polisi wafanya kazi ya ziada kuokoa roho zao. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji usizikose. Lakini pia gazeti hili limeandika ni kutoka kwake Mafufu ambaye yeye amesema Bongo Movie walijaa machangu. Habari hii kiundani zaidi usikose, uweze kujua sasa hivi je, hao machangu waliojaa Bongo Movie ni kipi ambacho kimeendelea, wamekwenda wapi? Kwa sababu walijaa, ina maana kwa sasa hivi hawapo. Majibu ya maswali yote nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi Novemba 12, 2016 litakupa majibu. Gazeti hili pia limeandika Jackie Dastan achekelea ndoa, ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, ikiwa pia inahitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, mtazamaji wangu, tuweze kuzipata zilizoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi. Katika ukurasa wa tatu habari kubwa ni why kunani siku 88 vifo 7 vya viongozi mfululizo. Ni kutokea Dar es Salaam. Ndani ya siku 88 tu Tanzania imeshuhudia vifo vya wanasiasa maarufu kiasi cha wananchi wengi kujiuliza kuna nini, kwa maana ya why kuna nini. Lakini mshtuko zaidi unakuja baada ya mchungaji mmoja jijini hapa kuibuka na kusema bado kuna vifo vingine vinne vinakuja kabla ya Disemba 31 mwaka huu. Uwi! Maswali hayo yamekuja kufuatia vifo vya hivi karibuni ambapo wanasiasa watatu wa kongwe nchini wameaga dunia kwa kufuatana tarehe, hali iliyoibua sintofahamu miongoni mwa jamii, huku kifo kipya kabisa ni cha mbunge wa jimbo la Diwani Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa jina Hafidh Tahir Ali. Gazeti hili pia linaendelea kutuambia mtazamaji kwamba Hafidh Ali ambaye enzi za uhai wake pia aliwahi kuwa mwamuzi au refa maarufu wa mpira wa miguu aliaga dunia saa 9 za usiku wa kuamkia jana Novemba 11 kwenye hospitali ya General mjini Dodoma ambako alikuwa akishiriki vikao vya bunge linaloendelea. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa tatu. Usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Nyingine ni habari kumuhusu Masogange ambaye yeye amefunguka kumpa penzi Dogo Janja. Video queen mwenye umbo matata Bongo Agnes Masogange amefunguka kuwa kamwe hawezi kumpa penzi msanii wa Bongo Flava Abdulaziz Chenge maarufu kama Dogo Janja kama watu wanavyosambaza kwenye mitandao.
Akidai kuwa ni mshikaji wake tu wa kawaida. Habari hizi bado zinaendelea kutuambia kuwa akizungumza na gazeti hili, Masogange alisema kutokana na watu kutumia vibaya mitandao ya kijamii, wanapowaona watu wapo karibu wanaanza kutengeneza story kuwa wana mahusiano ya kimapenzi na kuwapachika au kuzitambaza habari hizo kwenye mitandao ya kijamii. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa pili, usikose kujitafutia nakala yako. Ikiwa pia inahitimisha habari ambazo nimezichagua kukupa katika siku ya leo kwenye gazeti hili la Risasi Jumamosi, nilifunge na kulisogeza pembeni, nililete kwako mbele yako gazeti la michezo la Champion. Tarehe ni 12 mwezi ni Novemba 2016. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti hili limeandika kwa mchongo huu Yanga Sports Club bingwa. Ni mchongo gani? Majibu ya maswali yote gazeti la michezo la Champion, nakala ya gazeti hili itaweza kukupa majibu hayo. Lakini pia toka kwake Lwandamina asema safi Yanga wamalizana. Habari hii kiundani zaidi, Lwandamina safi Yanga wamalizana, usikose. Lakini pia Niyonzima akikupiga chenga unakaa. Ni chenga ipi hiyo? Usikose habari hii kiundani zaidi. Watatu watemwa Stars kisa passport. Wametemwa Stars kisa passport. Watatu ni nani na nani? Habari hizi kiundani zaidi ujue passport zao zilikuwa na nini au walikuwa hawana passport kabisa. Usizikose mtazamaji kwa kujitafutia nakala ya gazeti la michezo la Champion. Toka kwake Omog analeta striker wa kusumbua Bozu. Habari hii kiundani zaidi usikose. Striker wa kumsumbua Bozu analetwa na Omogi. Ni striker yupi kutoka wapi na Bozu kwake itakuwaje? Kwa sababu habari hizi zinatuambia kwamba Omogi analeta striker wa kumsumbua Bozu. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti la michezo la Champion. Lakini pia Simba yaishtukia Yanga yaenda Ethiopia kufanya nini baada ya kuishtukia Yanga? Habari hizi pia utazipata katika gazeti la michezo la Champion. Sita aagwa Zito akumbushia 5-0 za Yanga. Habari hii kiundani zaidi pia usikose kuweza kujua alivyokumbushia hizo 5-0 za Yanga kuhusiana na Samuel Sita zilikuwaje. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili nimezimaliza. Niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tuweze kuzipata habari kiundani zaidi. Ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika uchokozi, Mourinho anamtaka Ozil. Usikose habari hii ujue kwa nini ni uchokozi. Wakati dirisha dogo la usajili likiwa halijafunguliwa, tayari figisu za usajili zimeanza. Inaelezwa kuwa kocha wa Manchester United Jose Mourinho anataka kufanya usajili wa kushtua wengi kwa kumsajili kiungo wa Arsenal Ozil. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji zinaendelea, lakini pia gazeti hili limeandika kutoka kwake Ronaldo, yeye ataka ubosi Madrid. Kivipi na itakuwaje kwa upendeleo mtazamaji? Gazeti hili linatuambia siku chache tangu aliposaini mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia Real Madrid, star wa timu hiyo Cristiano Ronaldo amegusia juu ya uwezekano wa kuwa bosi wa timu hiyo siku zijazo baada ya kustaafu kucheza soka. Habari hizi kiundani zaidi zinaendelea katika ukurasa wa nyuma gazeti hili. Lakini pia Brazil yaibamiza Argentina ya Messi 3-0. Usikose habari hii kiundani zaidi, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo. Sina la ziada. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nyuma ya kamera ni mshukuru Amani Madebe ambaye anasababisha vitu hivi unaweza kuvipata kiundani zaidi na habari hizi zinakujia kwa ukamilifu. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kuzipata habari hizi kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania ni rahisi sana. Tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.